Sasa hapa mwanangu nataka nimpigie, ngoja nikuonyeshe nampigia yule hapa.
Ah, okay.
Hello.
Hello.
Mambo?
Poa.
Kama kaa?
Kama kaa.
Unanikumbuka?
No, labda ujitambulishe.
Ah, mimi ni yule mshikaji wa jana nilipita ofisini kwenu pale. Pale kitambaa cheupe ofisini kwenu.
Ah, okay, nishakufahamu.
Nikachukua namba yako. Mimi ni yule rasta yule.
Okay, nishakufahamu. Niambie.
Shwari mzima?
Mzima za kwako?
Fresh tu. Sorry, jana nimechukua namba yako. Unajua wewe ni msichana mzuri sana eh?
Aha.
Nimetokea kukuelewa rafiki yangu.
Kunaelewa kivipi? Kibiashara, kimahusiano?
Ah, vyovyote tu vile, kwa sababu unajua mimi mpaka napita pale na kuona, unajua ni msichana mzuri. Najiuliza kwa nini yule msichana anajiuza? Nashindwa kupata jibu.
No, listen my brother. Mimi nafanya kazi ile but nimetoka mkoani. Dar es Salaam na umri saba miezi kama 4 hivi. Kwa bado sio mwenyeji sana, ila kazi hiyo nafanya mimi inaniingizia kipato. I don't know, huwezi kujua nyuma yangu kuna backup ya watu wengi nyuma wananitegemea mimi. Kwa hiyo kuna watu nyuma wananitegemea, lazima nifanye ile kazi niingize kipato.
Ah, sasa mbona ni unajua wewe ni msichana mzuri sana. Sasa unafanya umalaya kweli rafiki yangu, unajiuza. I know kwamba hivi mimi hata nikitaka nikuweke ndani tuishi hivi utakubali kweli?
Kuna kuchange.
Eti?
Mwanaume anambadilisha mwanamke, mwanamke anambadilisha mwanaume, ila nao kwa sasa itakuwa ngumu.
Ah.
Eh, mambo. Poa.
Vipi leo biashara inawezekana?
Yeah, inawezekana. Una shilingi ngapi hapo?
7,000 vipi?
Ongeza kidogo.
Basi twende tuelewane. Twende twende twende.
Halo.
Eh.
Yes, nitakurudia na mteja nimepata.
Ah, Usifanye hivyo basi, mimi nahitaji kuongea na wewe.
Sorry. Ondoke please, tuondoke, sina hela, sielewi.
Ah, mwanangu. Mtoto wangu apata mteja mwanangu.
Da.
Mimi leo inaniuma bro. Leo inaniuma bro. Yaani kwa nini tu ni mzuri mwanangu? Sasa leo inaniuma yani. Wa, tu nimempenda mwanangu. Chibu.
Vizuri mwanangu, vizuri.
Eh, nimempenda mwanangu.
Vizuri havikosi kasoro.
Eti kapata mteja anacho kuongea.